Biblia, kitabu ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema hivi: Mungu aliye juu atamuinua mnyonge kutoka mavumbini na amlete akete mahali pamoja na wafalme. Ndio mimi nikasema bottom up. Mimi niwaulize watu wa Mukuru, kumtoa mwananchi Mkenya mwenzetu, familia yake kutoka pale Mukuru, mahali pachafu, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, na kumlete mpaka ghorofa ya 11 hapa Mukuru, ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Pale Mukuru si bottom, ghorofa hapa juu si ni up? Ni kweli ama si kweli bwana? Na sio hapa peke yake, Kenya mzima. And I want to challenge you. Shida iliyopatikana Kenya hii ni watu viongozi ambao hawawezi kusema ukweli, wanaogopa kusema ukweli, hawataki kusema ukweli, kwa sababu kufanya mjengo kama huu sio kazi rahisi. It requires difficult decisions to be made. And we have not had leaders with the courage to make the difficult decisions that would lead to the transformation of our country. And ladies and gentlemen, I want to say this for the avoidance of doubt. I will continue to make the decisions that will transform our nation. That's the price of leadership. Kama wewe ni kiongozi, huwezi. Watu kidogo wakipiga kelele, umeingia kwa kichaka. Oh, jua, oh, najua. Sasa niwaulize, kama mimi ningekimbia wakati watu walipiga makelele kwa mambo ya housing fund, tungekuwa na mjengo kama huu? Tungekuwa na mjengo kama huu? Tuendelee ama tuendelee? Tunasema tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee. Na mimi nataka niwaeleze, tunamaliza hii mjengo, sawa sawa. Wale watu wametoka pale Mukuru wamehamia hapa, sisi tumepatiana kandarasi tayari ya kujenga pale wamehamia, tujenge manyumba kama hii. Tukimaliza kazi hii, mnarudi pale kuendelea na kibarua. Mimi nataka msikize, nataka wakati tunajenga manyumba haya na nyinyi pia mupate nafasi ya kuwa homeowner. Kulikuwa na wakati Kenya hii watu hawakuamini ya kwamba wananchi wa kawaida, mtu ambaye anaishi slum anaweza kuwa homeowner. Ilikuwa inamaanisha kwamba lazima uwe tajiri ndio uweze kulipa mortgage, ndio uweze kuishi kwa nyumba ambayo baadaye itakuwa yako. We are making it a reality that hata mama mboga na mama wa kawaida, hata jamaa wa mjengo kama huyu anaweza kuishi ghorofa ya 12 hapo na nyumba iwe yake na baadaye. Jamani, sisi tunatafuta Kenya ya usawa. Tuendelee na usawa ama tuendelee? Unajua kuna watu wako na kiburi sana. There are people who are suffering from entitlement. And sometimes they take equity as if it is injustice. Wanauliza, sasa hawa ambao wamepatiwa nafasi ya kuishi kama sisi, sisi ndio tumedhulumiwa. Sasa nakuuliza wewe, Wewe uko na nyumba iko na choo tatu, wewe uko na haja gani na huyu mwananchi amepata nyumba hapa iko na choo moja?